Jirani. Jirani. Ah, samahani kidogo kwa kukusumbua jirani.
Bila sana.
Sasa mimi toka nimeamka hapa, naona mke wangu sijui alichomoka, naona simuoni, toka nimestuka sijamuona, nikajua labda kama kuna uwezekano kama umeona labda mmepishana hapa, nikasema nikuulize kwa sababu wewe ndo jirani yangu.
Wewe shenzi nini? Unajizima data. Wewe si umerudi jana umelewa hapa, au ulikuwa usikii unachokiongea? Umerudi jana umelewa, umemwambia mke wako kwamba una watoto wako nje. Mke wako akwambia, mume wangu acha utani. Umemwambia wewe ni mtu wa fact, acha muoneshe. Umempeleka huko kwenda kumuonesha watoto. Umefika kule unamwambia unaambia wale watoto huyu ndo mama yenu wa nje. Yaani ni mambo ya aibu sana umefanya.
Sasa ndugu yangu, wewe yule ndo mke wangu, mimi ndo nimemuoa, wale watoto ndo wa nje. Sasa inakuja tena naambia watoto wa nje ndo mama yao tena ndo wa nje jamani.
Nisikie. Jana mimi mwenyewe nikahisi labda huko unatania, lakini kilichofanya nijue hizi ni pombe. Jana unakuja unamwambia mke wako kwamba watoto uliozaa naye sio wake. Mambo ya aibu kabisa. Nikasema hizi sasa ni pombe. This is not nani normal drink.
Sasa mbona sijaelewa? Yaani watoto nilozaa naye yeye sio wake. Yaani watoto wangu sio wake au watoto wake sio wangu.
Watoto uliozaa naye yeye sio wake. Umechiti.
Ah, hizi pombe zimenikataa jamani. Sasa mtu anabeba mimba yeye, watoto wanakuwenye sio wake jamani.
Na umetufanyia mambo ya aibu sana. Ndio hapo, yani wewe ulivyochanganyikiwa hivyo, sisi ndio tulichanganyikiwa jana. Yaani hapa hamna mtu, kila mtu.
Ndugu yangu, naombeni mnisamehe. Sawa ndugu yangu.
Sio sisi sasa. Sisi umetuaibisha. Yaani sisi umetuvua nguo, hujatuvua, umejivua nguo mwenyewe.
Naomba nisikilize basi ndugu yangu, wewe jirani yangu, sawa? Naomba mimi na wewe, naomba unisaidie kwenye hili. Twende mpaka ukweni, tukaombe msamaha pale, tuondoke na ule mke wangu.
Huko sasa ndio umeharibu. Yaani bora hata ulichokifanya kwa mke wako. Ukweni ndio umeharibu. Ulivyofanya ni vitu vya aibu. Tumekupeleka sisi ukweni, sisi wenyewe tumekupeleka kule, umetufanyia mambo ya aibu tukaenda kwenye.
Yaani nisiwe nimetukana jamani ukweni.
Umefanya zaidi yao, umefika pale ukaambia kwanza una challenge. Unataka wape challenge, familia nzima inakusikiza, watu wote watu wazima pale kukaa. Unasema eti wewe ushindane na baba mkwe kurusha mkojo, atarusha mkojo mbali.
Aya.
Baba mkwe amekataa. Unakuja unamwambia eti aache masturbation na nyeto zinamchelewesha. Challenge ndogo kama hizo.
Acha bwana, mara usiongeze chumvi bwana. Mimi nasema masturbation ni ukweli.
Yaani ulivyo, ngoja nikuonyeshe simu hii hapa.
Kwa nilikuwa narekodiwa?
Hii hapa. Hii hapa. Kila kitu ulichokifanya hapa. Mambo kwa ushahidi.
Huyu si mimi huyu.
Jana hiyo.
Huyu si mzee mwenye nyumba. Sasa jamani, nambusu mzee mwenye nyumba, itikadi gani hizi naleta?
Ulimwambia the Western culture awe mvumilivu. Wengine. Angalia hii hapa. Umevaa nguo za kike. Unagonga nyumba yako, unagonga
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Sasa navaaje nguo za kike unaniangalia ndugu yangu?
Nilikukataza. Ukasemaje? Ukasema wewe kumbe hizi blazia wanaume pia zinatufaa. Tumekosa tu jasiri na mwanzilishi wa kuanzisha huo utamaduni. Jana ukasema wewe ndio Mungu amekutupa. Umevolunteer. Unasambaza.
Pombe hainitaki.
Jamani, jamani, tusomeni jamani. Jamani, jamani.
Hebu hiyo video nimevaa hiyo nini nguo ya kike.
Ni nyingi, ngoja nikuonyeshe hii hapa hii uliotisha zaidi.
God have mercy upon us.
We are in business. We are in business now.
Huyu ni mimi.
Wewe pombe.
Ndugu yangu, mimi kunywa pombe tena labda niwe nimelewa.